Hey! Wewe ni nani? Jitokeze mpuzi mkubwa, jitokeze tupambane. Jitokeze, jivi mpumbavu.
Zebuu, sio vizuri kuendelea kuzungumza maneno mbele ya mama.
Nora, hata mimi mwenyewe sitaki kuzungumza, ila tatizo kama mdogo kangu sasa ndo akana break. Hem, niache bwana, niache.
Kwa hiyo ina maana KP amewekewa sumu?
Ndio.
Wewe Zebuu,
Nini?
Na kwa nini muda wote huo mmenificha? Kwa nini msingesema tumuishi hospitali?
Anti, sumu aliyowekewa KP, tiba yake ipatikane hapa Tanzania mpaka aende huko nchini Kenya. Na yeye mwenyewe alikataa kwenda kutibiwa kwa sababu zake binafsi.
Hapana, mna ushahidi gani kama hospitali za hapa haziwezi kumponyesha? Tungejaribu tu wewe kumpeleka hospitali kuliko kuongea mambo ambayo hayana uhakika.
mama, tungempeleka hospitali basi ndo tungemkosa maziwa.
Kwa nini? Na mbona uniambiaje sababu wewe?
Mama, wewe elewa tu hivyo.
Nora, hebu acha kumweka anti njia panda. Tumueleze tu ukweli. Anti, kwa kifupi ni kwamba Keta pamoja na mtoto wako Kisai walipanga watu wao huko hospitali. Yaani kwa kifupi, KP angekanyaga tu huko hospitali ndio angekuwa amekifuata kifo chake.
Mimi maneno yenu siamini. Kisai hawezi kumpa sumu ndugu yake, haiwezekani.
Anaweza vizuri tu. Yaani kwa kifupi, Keta pamoja na Kisai ni hivi. Walikuwa lao hili moja.
Hapana jamani, Kisai hawezi kufanya hivyo. Tena hawezi kushirikiana na Keta kwa sababu alikuwa ni shemeji yake.
Haya.
Mzee vipi? Mzee, hem subiri nikusachi kwanza. Na wewe usije kuingia na bastola bure, maana sasa hivi umakini unahitajika sana kwenye kazi yangu.
Na kijana, naomba uniache kabla hasira zangu zijamalizikia kwako.
Sasa wewe unakuwa mkali. Ila sera zako zitakusaidia nini wewe mzee?
Anti, tafadhali niamini mimi, mwanao Kisai ndo anahusika na haya mambo yote yanayojitokeza.
Hapana, mimi hapa siwezi kuamini kama Kisai anaweza kufanya hivyo na wala kushirikiana na Keta.
Ambayo itatawala.
Bela. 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 Bela tuondoke.
Pablo, kuna nini?
Bela tukimbie sio sehemu salama.
Wewe mzee, kuna nini?
Mzee, hem tuambie nini shida? Mbona vilio tena?
Mamangu, yani kila nikiangalia ile koti, yani taswira ya mwanangu inanijia kabisa, maana mara mwisho alikuwa kameka hapa. Yeah.
Unataka kumaanisha nini?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mwanangu Keta amefariki.
Albastini
Mungu wangu.
karata ambayo itatawala ndiyo itabeba
Mwenyezi Mungu ampe adhabu inayomstahili sawa sawa na madhambi yake.
Siku hizi kwetu hakuna amani,
Mwanao Kisai amemponza sana binti yangu. Binti yangu alikuwa kani mwema tu mpaka pale Kisai alipomwingiza kwenye mambo yake hatari.
KP, il cherchait la paix.
Binti yangu alikuwa kana maadili mazuri tu, ila Kisai sasa akaja kumwahidi pesa nyingi ili aje amtumie kwenye michezo yake michafu. Yaani Kisai namlani popote alipo. Na we mama, mchana wako ni mbaya sana.
Ukweli
Anti, mama, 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 mama. Wewe mzee, unakwenda wapi?
Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini, Albastini ni mashindano, mashindano.
Tuondoke basi.
Vipi? Najua una kiu. Kunywa.
Haya.
Ndio. Kunywa. Sasa je? Ona, twende tukakae pale.
E bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo vipi?
Leo tuna habari njema kutoka kwa Chris Bando Mzee Kitonga.
Kama unajua unatumia line ya Halotel, mtafute bwana kuunganisha GB za kutosha kwa bei nafuu mno.
Just imagine GB 15 unazipata kwa shilingi 13,000 tu, na sio hivyo, kuna vifurushi vingi vya bei nzuri na nafuu zaidi ya hivyo. Sasa namna ya kumpata Chris Bando Mzee Kitonga, mtafute kwenye mawasiliano
Mtafute kwa namba 0615 75 43 03
au 0785 73 63 61.
au 0717 04 80 48.
Wewe kuna namba yake nyingine ambayo ni 0766 58 65 27. Sisi kwa pamoja tunamwamini Chris Bando.
Usiwe na wasiwasi ukitaka kufanya naye kazi, unamtumia pesa then anakuunganisha bando kwa uhakika kabisa yani.
Chris Bando, bei Kitonga.
Chris Bando, bei Kitonga. Kwa hiyo wewe unajifanya mjanja na kutaka kukimbia wakati tunatakiwa tumwishe hospitali huyu.
Mamangu, tatizo huyu ameshakufa.
Hata hajafa.
Mama huyu amekufa. Mimi na uzoefu na miili ilokufa.
Mzee huyu hajafa, bali anatakiwa tumwishe hospitali upesi.
Mamangu haya, na kama amekufa mimi simu na wala sihusiki na lolote.
Wewe mzee, hebu acha kuongea maneno mengi. Nenda kamshike kule tumuishe hospitali kwanza, au mengine tutajua kwa mbele kwa mbele.
Haya, kuja nimwite mlinzi basi aje anisaidie, maana mimi sina nguvu za kubeba vitu vizito.
Haya, muite.
Hapo sawa. Wewe kijana. Na ipo.
Kwani wewe kaze vipi? Mbona toka ndani haraka haraka hivyo? Kuna nini?
Baba njoo basi unifungulie geti mara moja. Na alisha natakiwa niwe nyumbani.
Kuna kitu. Hebu subiri hapo.
Fanya haraka baba, yatatoka.
Hebu twende ndani. Inaonekana kuna msolo unaokimbia wote. Wewe nitakupiga. Usiniharibie kazi yangu wewe. Wewe nitakupiga. Nitakupiga.
Albastini ni mchezo wa karata
Hivi huyo GV ni nani?
Simjui, ila ananifuatilia sana.
Unahisi ni mtu wa kawaida?
Hapana, hisia zangu hazinipi kama ni mtu wa kawaida. Itakuwa ni askari.
At least tungemjua. Tungempa hata hela ili akaushe, maana baadhi ya maskari wanapenda sana pesa.
Ya, natamani ningemjua tu ili tumalize tofauti zetu.
Ila huku tuliko ni mbali sana, hawezi kufika.
Il veut tuer KP à cause de la richesse.
Subiri kidogo hapa, kuna mtu nimemuona kama kapita kule juu.
Pumbavu. Kama kweli unajiamini, jitokeze tuzungumze, hata kujificha ficha.
KP, KP, KP.
Vipi?
Kuna taarifa mbaya.
Mlimwambia mama ukweli wa mambo akapandisha pressure na kuzidiwa, sio?
Ndiyo.
Kwa nini mmefanya hivyo Nora? Si niliwazuia msiseme ukweli?
Nilijaribu kuzuia ila binamu yako hakutaka kunisikia.
Na vipi hali yake sasa?
Wifi na mzee Likoma wamempeleka hospitali, ila nahisi hali yake itakuwa sawa, maana wametoka naye hapa akiwa anapumua.
Mzee Likoma alikuja kufuata nini hapa?
Na yeye alikuja kuleta taarifa mbaya pia.
Keta amefariki?
Ndiyo.
Mungu alaze roho yake mahali pema peponi.
Amen.
Maskini Pablo atakwenda kuozea jela.
Da.
Nora, njoo nifungulie geti.
Sawa.
Nani?
Wifi itakuwa ametoka hospitali, anaomba nikamfungulie geti.
Ina maana mlinzi hayupo geti?
Sijajua, ila ngoja nikamfungulia kwanza.
Sawa, nami nakuja pia.
Vipi KP, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Vipi wifi, mlinzi hukumkuta pale?
Mlinzi kuna mahali nilimwagiza.
Okay, vipi hali ya mama?
Mama anaendelea vizuri, nilimwacha chini ya uangalizi wa madaktari, ila pia niliacha akiwa ametundukiwa drip ya pili.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Guys, tuko nje ya muda sana. Kwa sasa inabidi tupambane kuzirudisha zile dokumenti ambazo Kisai alimpora Nora.
Jamani, mimi kwa sasa mtanisamehe tu kwa sababu sina uwezo tena wa kupambana. Hili swala naomba mlipambane mwenyewe.
Usijali KP, wewe ulipopambana ni pakubwa mno. Hapo palipobaki hapawezi kutushinda kabisa yani.
Wifi, tunaanzia wapi sasa?
Tunaanzia hapo hapo alipoishia KP. Kwa sasa hivi nimemtuma mlinzi amfuatilie Kisai mahali alipoelekea. Kwa maana kwa wale aliondoka nayo hapa nina wasiwasi. Alafu kuna kitu pia nimenotice.
Kitu gani?
Vipi?
Nimemfuatilia Kisai na nimefanikiwa kumuona, ila kwa ajili niliyomkuta nayo. Da.
Hali ipi?
Twendeni tu jamani mkajionee.
KP. No. KP, wewe tulia hapo na kupumzika kutokana na hali yako. Sisi acha tuende, then tutakuja kuhadithia kila kitu kinachotokea, okay? Nora, twende.
Chercher la paix, mais Kisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh, la vérité se cache, ukweli umejificha. Mon amour m'abandonné sans savoir c'est quoi les problèmes. Oh, oh, Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini, Albastini ni mashinda.
Vela! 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 Vela!
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja. KP, il cherchait la paix, mais Kisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh, la vérité se cache, ukweli umejificha. Mon amour m'abandonné sans savoir c'est quoi les problèmes. Oh, oh, Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini, Albastini ni mashinda.